Tumia kijiko kimoja kabla haujakutana na mwenza wako au mpenzi wako. Je, unajua ni siri gani hiyo? Kama una mpenzi na hauhitaji achepuke, unahitaji abaki na wewe, kama wewe mwanamke au mwanamme, tafadhali tumia njia hii ya kutumia manjano kwa ajili ya kuweza kufanya au kumfanya mpenzi wako atulie na wewe. Je, unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kitu hiki. Kwanza kabisa, kama mwanamke utafanya sehemu yako hiyo ya chini kuwa na joto, utafanya hiyo sehemu yako kuwa tamu, na pia utafanya sehemu yako kuwa tofauti kama ilivyokuwa zamani. Na pia kama wewe mwanamume utapata nguvu, utapata uwezo wa kwenda muda mrefu na pia kurudia mara kwa mara mpaka pale wewe utakapoona umechoka kwa kutumia njia hii ya kutumia manjano. Tafadhali subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora. Kama bado hujasubscribe, please naomba subscribe. Usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia manjano kabla ya kutana na mwenza wako. Haya manjano unatumia kijiko kimoja tu cha manjano yako kabla hujakutana na mwenza wako, basi inaweza ikabadilisha maisha yako kabisa. Vitu nitakavyovitumia, nitatumia pia tangawizi ya unga. Ila kama utakuwa umekosa tangawizi ya unga, unaweza ukatumia tangawizi mbichi, pia sio mbaya sana. Ila napendekeza sana sana uwe na tangawizi ya unga katika hili somo letu. Baada ya hapo unahitajika kuwa na asali ya asili kabisa. Nadhani unaiona asali yetu ya asili. Hiyo asali ni nzuri sana, ina vitamini za kutosha na ina nutrient za kutosha. Inasaidia sana kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Ukitumia asali hautojutia ndugu yangu. Hivyo basi, hivi ndivyo vifaa ambavyo utakavyovitumia kwa leo kutengeneza njia yetu asili kabisa kabla haujakutana na mwenza wako. Je, utafanyaje? Atakuwa haoni mwingine na hatochepuka na wala mchepuko hatokuwa nao kwa kutumia njia hii ya asili kabisa. Inafanya kazi kama miujiza jamani. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja, tafuta kikopo, ila mimi nimetafuta glasi. Tafuta kikopo ambacho kina mfuniko, na baada ya hapo chukua manjano yako, pima manjano yako vijiko 2 mpaka vijiko 3 vya manjano yako na uweke katika kikopo chako au sehemu yote ambayo unahisi wewe inafaa. Baada ya kumaliza kuweka manjano yako hayo, sasa kinachofuatia utachukua tangawizi yako hiyo ambayo ni tangawizi ya unga. Tangawizi hiyo sasa wewe unachotakiwa kufanya, utapima vijiko kuanzia 6 mpaka vijiko 8 vya tangawizi ya unga. Yaani vijiko vyako vya manjano viwe vichache, ila vijiko vyako vya tangawizi viwe vingi kuliko vijiko vya manjano. Hivyo ladha utakayopata hapa itakuwa tangawizi. Mambo ya tangawizi jamani. Baada ya kumaliza kuweka tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Hakikisha mchanganyiko wako huo unakorogeka vizuri na unakuwa mzuri unaovutia. Ndio maana tumesema ukitumia kikopo itapendeza zaidi. Baada ya kumaliza kukoroga na kuwa umejiridhisha mchanganyiko wako huo umekorogeka vizuri kabisa, kinachofuatia hasa utachukua asali kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hii ni asali yangu ambayo nitakayoitumia leo. Utapima asali yako kuanzia vijiko 5, 6 mpaka vijiko 10 vya asali katika huu mchanganyiko. Yaani utaweka hii asali yako katika mchanganyiko wako huo. Unajua kwa nini tunaweka asali? Kwa sababu asali ni nzuri sana katika mwili wa binadamu. Asali inasaidia sana kwa wale wanawake ambao wanahitaji kurudisha joto lao la asili, wale ambao wanahitaji kurudisha sehemu zao kurudi vizuri, wale ambao wanahitaji kuwahimili wenza wao vizuri, na wewe mwanamume ambaye unahitaji kwenda muda mrefu au kuweza kurudia au kupata zile zenye nguvu nguvu kidogo, nzito nzito, basi asali ni sahihi sana kwako kuitumia mara kwa mara. Ndio maana tunasema kabla haujakutana naye, hebu tumia kijiko kimoja, alafu utaona mabadiliko yako. Yaani hatokusahau huyo mtu na hatochepuka tena. Baada ya kumaliza kuweka asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali koroga vizuri kabisa asali yako hiyo.
Mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa kwenye video yangu. Hakikisha mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri, na ukiona kama asali yako imekuwa ndogo, tafadhali ongezea ili kuweza kupata asali nyingi na nyingi na nyingi. Ndio maana tumekwambia unaweza kuweka asali vijiko 5, vijiko 10, kwa sababu asali pia inahitajika kuwa nyingi sana katika huu mchanganyiko. Nadhani utakuwa unaona mchanganyiko wangu namna ambavyo unavyofanana. Mchanganyiko wangu umekuwa mzuri, unaovutia na unapendeza zaidi. Ukiona mchanganyiko wako bado mzito mzito, tafadhali chukua tena asali yako kwa wewe ambaye una asali nyingi. Ila kwa mimi, kwa vile mchanganyiko wangu bado ni mzito, nitachukua asali kidogo, nitaichanganya na maji kidogo, ambao maji yangu ya uvuguvugu nitayachanganya. Na nikimaliza kuyachanganya maji yangu ya uvuguvugu kiasi kidogo sana, baada ya kumaliza hapo sasa ndipo nitakapochukua huo mchanganyiko wangu ambao nimeupata na kuuweka katika hiko kikopo changu ili kupata mchanganyiko ambao wenye asali nyingi, yani asali yako iwe nyingi kupita maelezo. Baada ya hapo koroga vizuri kabisa mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako umekuwa mlaini, mzuri na soft. Ngoja kwanza tuchanganye vizuri kabisa mchanganyiko huu, alafu baada ya hapo nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kuchanganya mchanganyiko huu wa manjano guys. Hivyo basi nimeshamaliza kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri kabisa. Hivyo nitauchukua mchanganyiko wangu huu na kuweka katika kibakuli ambayo kitakuwa kitafanya urahisi wa kuweza kuonekana katika kamera yetu kwa mbele kabisa. Kwa hiyo basi ngoja tuweke kwanza hapo, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kuweka katika hicho kibakuli changu. Baada ya kumaliza kuweka katika hicho kibakuli chetu, mchanganyiko wetu sasa uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia mtu gani mchanganyiko huu? Mchanganyiko huu anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kurudisha hamu au hisia, anatumia mchanganyiko huu. Anatumia mchanganyiko huu mtu yoyote yule ambaye anahitaji kurudisha joto, mtu yoyote yule ambaye anahitaji kutibu fungus kama ana fungus pia, mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuwa mswiti mswiti tunasema, anatumia mchanganyiko huu. Na wewe mwanamume, kama unahitaji kurudisha nguvu zako za asili, tafadhali tumia mchanganyiko huu. Kama unahitaji kurudia mara kwa mara, yani unarudia ya kwanza, ya pili mpaka ya tano, tumia mchanganyiko huu. Mchanganyiko huu ni mzuri sana, haufanyi kazi hiyo peke yake, pia unasaidia sana kupunguza matumbo kwa wale wenye matumbo makubwa na kupunguza mikono mikubwa wale ambao wana mikono makubwa. Ukitumia mchanganyiko huu pia unapungua. Tumia kijiko kimoja tu au robo ya kijiko cha manjano kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Namna ya kutumia kijiko chako hicho, robo au nusu ya kijiko chako hicho, tafuta maji ambayo ni ya moto kabisa. Ile kipindi ambacho unaenda kukutana naye, mnaenda kuonana, chukua glasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, weka maji yako hayo ya moto katika glasi yako na hakikisha yawe ya moto kabisa. Baada ya kumaliza hapo, chukua nusu ya kijiko chako cha manjano yako na weka katika hayo maji yako. Koroga vizuri maji yako hayo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kukoroga hapo katika video yangu, unachotakiwa kufanya, kama utakuwa una chujio, tafadhali chuja maji yako haya na kupata maji ambayo ni safi na salama. Tumia maji haya kunywa kama chai ya kawaida kabisa. Kama itakuwa asali haijakorea vizuri, tafadhali ongeza asali vijiko viwili au kijiko kimoja ili kuweza kupata utamu ule wa asali ambao utaweza kukupa hamu na hisia kwa wingi kabisa. Baada ya hapo, kunywa kikombe chako hicho kimoja cha maji yako hayo. Ukimaliza hapo, nenda kakutane naye. Basi nakwambia ukikutana naye hatochepuka, atakupenda na hatakwambia kila kitu ambacho anahitaji kukuambia, kwa sababu utakuwa ni mtu wa tofauti kabisa baada ya kutumia njia hii ya asili kabisa ambayo inapatikana nyumbani kwako. Iliyobakia sasa unaweza ukahifadhi sehemu yoyote ile, na ina uwezo wa kukaa mpaka wiki 2 au wiki 3 pasipo kuharibika. Ila hakikisha usiweke katika friji yako yoyote ile ambayo unahitaji kuiweka. Baada ya hapo sasa, Kama utakuwa na matatizo sugu, unakosa hisia, unakosa hamu, hauna nguvu, tumia mchanganyiko huu kunywa mara 3 kwa wiki. Na pia utarudia tena wiki inayokuja ili kuweza kujitibu kabisa tatizo lako uliokuwa nayo, ili ukishikwa tu hata mkono iwe habari umeipata kwa kutumia njia hii ya asili na salama kabisa. Kama watu walikuwa hawajui manjano anafanya kazi hiyo, jina lingine huitwa binzari. Kama ukienda dukani ulizia binzari au manjano ya kupikia, husaidia sana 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 kabisa, ila hakikisha unafata maelezo kama ambayo nimekupa hapa katika video yangu. Ni kijiko kimoja tu cha chai cha manjano yako haya kitabadilisha maisha yako kabisa yani. Tafadhali kama utakuwa umependa video yangu hii, naomba subscribe. Hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na weke katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri kabisa ukaenda kuwasiliana na dokta wako kabla ya kutumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Jina langu naitwa Cute Flora na tuonana video inayokuja. Kuna kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.